Jumapili ya jana Zuchu alishuka na ujumbe maalum kabisa kwa ajili ya mama yake, ambapo aliweka picha yake hii hapa na kuandika: Dear Mama, umenifundisha mema na kunikanya mabaya, ukanisindikiza kwenye safari ndefu ya ndoto zangu bila kuchoka. Bila yako nisingefikia hata robo ya nilionayo leo. Umenivumilia muda napokuwa muovu kwako na napokutia aibu ndogo na kubwa. Kisirani changu hakijawahi kuwa tatizo kwako, unaniona mwehu tu. Nakupenda sana malkia wangu. Allah namuomba kuondoshe dhiki na akupe furaha ya milele. Bila ya wewe mimi ni nani? Acha nipambane mwanao, uishi kama malkia. Natamani ustaafu ukae zako miguu juu, ule kuku kwa mrija, ila taratibu ndo mwendo. Allah yupo nasi kwenye hili. Kila dunia inavyozidi kuzunguka inanifunza kuwa wewe pekee ndio rafiki yangu, na mimi nikwambie tu nakupenda sana, my best friend. Katika Happy Mother's Day to my Janat and all my beautiful moms. Okay, so Mother's Day haikuwa Jumapili ya jana, lakini nadhani yeye kwake aliamua tu kuiongeza kidogo, au alikuwa na maana yake hapo. Mama yake huku chini akaja kumjibu akimwambia, asante sana mwanangu, kitinda mimba, Mungu azidi kukupa busara, afya na heri zaidi. Jana tuliweka story hii kwenye Instagram na maoni ya wengi yametafsiri kwamba kitendo cha Tanasha kuja Dar na kwenda nyumbani kwa Diamond akiwa pamoja na mtoto wao Nasib Junior kitakuwa kimemkera Zuchu, na kama ambavyo unafahamu Zuchu na Tanasha ni kama kusini na kaskazini, hawaendi sawa. So huyu hapa anasema wanaanzaga hivi hivi akiwakuta. Mwingine anasema sababu ya Tanasha kuja Bongo. Mwingine anasema ni huzuni Tanasha arudi kwao sasa, Kazuchu katazimia kasiachwe peke yake. Betha anasema tunaijua hiyo hii situation, unaweza taka kwenda CNN kuelezea. Mwingine anasema mzazi ameumbwa uvumilivu na ustahimilivu, ama ule msemo akili itazunguka zunguka, ukiniacha mwenzako bado tuna muda, tutakumbusha kila kitu. Wakubwa tushaelewa tuliosoma mpaka mwisho hilo gazeti, wewe pekee ndio rafiki yangu. Mwingine anasema kwa nini tukifika kwenye hali kama anayopitia Zuchu tunakumbukaga sana maneno ya wazazi waliotuambia. Ukute alimwambiaga Zuchu fanya kazi mwanangu, mengine anatoka kwa Mwenyezi Mungu, Zuchu hakuelewa. Alafu mwingine anasema Tanasha kashaharibu moyo wa mtu tayari, huko Mondi ashavuruga kichwa cha mtu, kuna kitu kimemkuta huyo. Maoni ya wengi kama ambavyo umeona wanaoanisha ujumbe huu wa Zuchu kwa mama yake na ujio wa Tanasha nyumbani kwa Diamond. Lakini kwani kuna tatizo? Si ni baby mama, ni wazazi hawa. Kukutana kwao hata kama Diamond akija kuoa ni jambo ambalo haliepukiki. Ataenda kwa Zari kusalimia watoto wake, atakutana na Tanasha kumsalimia Nasib Junior na wanaye wengine wote alionao. Hebu niambie, unadhani hiki alichokiandika Zuchu kinaendana na hiyo situation ya Tanasha kuja kwa Diamond? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.